Samoei Ruto imedili na Wakenya wote. Inatuambia sahihi ati sasa sisi tuende elephant tukanyage tulipwe milioni 5. Sasa mimi nikishakufa nani anakula milioni 5? Na sasa niko hapa Jacaranda naambia William Samoei Ruto atuandike kazi, hawezi atuandike kazi. Ananiambia niende nini huko msitu nikanyagwe na elephant. Sana kwa majina ni Telbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya na abroad. Kwa hivyo zile vitu zote kina Deno wameongea hapa, hizo ni rumors, zangu ndio za ukweli. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hakuna serikali nimewahi ona kama ni ngumu kama hii serikali ya William Samoei Ruto. Na hii serikali ya William Samoei Ruto, ukiona mtu amenona na hii serikali, huyo mtu hakuna kitu anafikiria, ama huyo mtu ni mwenda wazimu. Na watu wamenona ni Waluhya tu ndio wamenona kwa hii serikali. Huyu ndio mwenye anasumbua hapa ati ni chao wa rais. Hii mtu ni Mluhya. Unaona venye amenona mpaka kwa shingo. Shingo ya na shingo ya ng'ombe ile ya kulima. Mtu wa pili, Musalia Mudavadi amenona mpaka koti yake badala ipunguzwe inaongezwa. Tumbo, koti inafuata tumbo. Hao ndio wenye wamenona. Mwingine ni Atwoli. Atwoli sasa hivi sasa tumbo imemwangusha Germany. Tumbo yake inafinywa inatolewa maji. Kwa hiyo serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hii Wakenya hawana kazi, watu wanakonda, watu wengine nao wananona na hii serikali. Serikali ya William Samoei Ruto imedili na Wakenya wote. Inatuambia sasa hii ati sasa sisi tuende elephant tukanyage tulipwe milioni 5. Sasa mimi nikishakufa nani anakula milioni 5? Na sasa niko hapa Jacaranda naambia William Samoei Ruto atuandike kazi, hawezi atuandike kazi. Ananiambia niende nini huko msitu nikanyagwe na elephant ndio nilipwe milioni 5. Alafu sasa hii wewe unakaa hapo unaongoja kazi na msichana wa William Samoei Ruto anafanya kazi kwa TikTok. Wewe unaamka asubuhi unapata na anaambia watu tap tap tap, tuma gift, tuma gift. Na sisi tunakaa hapa Jacaranda tunaongojea kazi kwa baba yake. Hii serikali ya William Samoei Ruto hii ndio serikali imerudisha nyuma sana. Alafu sasa leo kinatubusi kama Wakenya. Bibi yake sasa leo ameamuka, bibi ya William Samoei Ruto anasema ati maombi yenye anaomba na Ruto ndio inaleta mvua. Ruto sasa hivi ameanza kupigana na Mungu. Ruto amefanyia Wakenya kazi yote, hao wote wana kazi. Ruto sasa anapigana na Mungu. Mvua ikinyesha, serikali ya Ruto ndio imeleta mvua. Kitu sijawahi ona. Rachel amesema mvua, yeye na Ruto ndio wanapigania mvua inanyesha. Hao ndio wanaongea na Mungu direct. State House iko na nini, iko na kando zinaweka huko. Mishumaa zinaweka huko. Ruto anaongea na Mungu direct. Nyinyi mvua inanyesha mnafikiria ni Mungu, kumbe ni Ruto. Akasema fertilizer hii fake yenye juzi mmeletewa, hiyo ameombea, amebariki yote. Mashamba sasa zitafanya bila mbolea. Rachel leo ameongea. Akasema hizi mashamba ataombea zitaenda vizuri. Nimesikia Dennis hapa anaongea mambo ya Wabukusu. Ati natembea natembea natembea. Unajua natembea ni mtu mzuri, lakini mzuri kwa nini? Ninatembea na jina yake. Anatembea huko nini Bungoma. Ninatembea, anatembea Bungoma, si Kenya. Wakati mtu anasimama hapa Jacaranda anasema anatembea anaunganisha Waluhya. Waluhya utaunganisha nani? Umejua sasa hivi natembea akiongea, Mbukusu anamuona kama huyu ni mtu wetu. Huyu lazima tuunganishe. Ovija tutakataa. Na sasa kama Wabukusu ndio mnaleta vita yao kwa bunge ya Mwenezi Jacaranda, je, wale wote wakianza kupigana mtaleta wapi? Si mtapelekea Raila Amolo Odinga kwa boma? Juu natembea ni Mbukusu. Huyu baba wa Roma huyu mwenye ameshindwa na bibi Mbukusu. Hao watu wawili wanapigana kwa matanga. Alafu hii maneno ndio analeta hapa kwa uwanja. Hii ndio kwa maana nawaambiaga hii ya kukula bwerere. Unajua huyu ndiye amebenefit kwa mambo ya Ruto. Yeye ndiye alipewa ile pikipiki inaguruma bila betri. Kwa hivyo yeye akiamka asubuhi abebe watu wawili, yeye ako na kazi. Wenye wanaumia ni watu kama sisi hapa. Deno ni Mluhya. William Samoei Ruto akaenda akapunguza bei ya unga ya Waluhya wote. Zile unga mbaya mbaya za 100.